Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unafuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kupelekea maalumati yaliyokuwa bora kabisa na kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, jua kuna utaratibu au kuna jambo kubwa ambalo linakujia hivi punde, lakini awali ya yote tuanze kwanza na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani kizuri ambacho kimechokujia katika kipindi hichi maalum biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaona masiku yanazidi kusogea katika ardhi ya Oman, naona patakuwa hapatoshi.
Yalla, sahih sahih
Je, kuna lipi jambo ambalo unaloweza kuwapa watu wa Oman katika ardhi ya Muscat pale? Kuna jambo gani ambalo unaweza kuambia watu ili na wao wakae katika mkao muhimu sana, kwa sababu tarehe 11 ndiyo tarehe maalum ya kuweza kufika katika ardhi ya Oman?
sahih. Al-akhi Sheikh Ahmad, katika ardhi ya Oman tumeandaa mambo mazuri sana kwa wakazi wa Maskati, lakini kadhalika kwa wale wenye maradhi ya aina mbalimbali.
Naam. Tayib. Mashallah.
Kuna watu wana sihiri nzito nzito zimekaa katika miili yao.
Tayib.
Hii ndiyo fursa sasa ya kuweza kuitumia.
Naam.
Lakini kuna wale watu ambao mashaitani na balaa ya madhara ya mashetani na majini ya kijadi ambayo yanaleta athari katika familia, yanatafuna familia, yanadhuru familia, yanaharibu maisha ya watu. Mimi niwaambie watu wa Muscat, Oman, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo fursa ya kwenda kuitumia.
Tayib.
Kuna watu wameharibiwa shughuli zao, kuna watu wameharibiwa kazi zao, kuna watu wameharibikiwa katika mahusiano yao, kwa maana ndoa zimeharibika, watoto wamevurugika vurugika, hawaeleweki.
Naam. Tayib. Hakika ndoa zao.
Basi inshallah fursa ndiyo hii. Mnamo tarehe 11 ya mwezi huu insha Allah, tukiwa hai na salama biidhnillah, tunataraji tutakuwa katika ardhi ya Oman, katika mji wa Muscat insha Allah.
Mashallah. Muscat.
Hivyo lau kama yupo mtu naye anasema na mimi nataka nitumie fursa hiyo kwa mashakili yangu, basi tutafute hivi sasa, tueleze mashaka yako, Tuyajue mashaka yako ni nini, basi zile silaha ambazo zitakazohitajika sisi tuzichukue, ili tuzichukue tuje maalum kabisa baada ya kuwa tumeshalijua tatizo lako, liwe ni silaha ambayo bila shaka itaweza kushambulia na kumaliza mashaka yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Neema juu ya neema, nuru juu ya nuru, kheri juu ya kheri kwa wakazi wa Oman.
Mashallah, mashallah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan kamaliza kusema ni mambo yaliyokuwa bora ni katika ardhi ya Oman.
Yallah
Jambo zuri, nuru itafunguka katika ardhi ya Oman pale ambapo atakapoweza kufika Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Wenye maradhi, muda ndio huu sasa wa kuweza kumpigia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kumweleza mashakili yako yote kwa ujumla, na uweze kuona namna gani ambavyo itakavyoweza kuchukuliwa silaha maalum na kuweza kuletewa huko, na wewe useme sasa mimi maradhi basi. Lakini kuna wale ambao wanahangaika katika kupandishwa vyeo, wanahangaika katika kutafuta kazi, mafanikio hawayapati. Namna gani ambavyo utakavyoweza kufanikiwa? Mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan aje na silaha maalum, aje na utaratibu wako maalum, ambapo akifika hapo basi ni kukaa pamoja naye na kuweza kuingia katika utaratibu na kufanya jambo lako liweze kwenda katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Nafasi ni muhimu sana, nafasi ni chache vile vile. Kwa hiyo nikusihi ndugu katika ardhi ya Oman ni kuwahi fursa hii, kwa sababu mpaka sasa tumeshapata orodha ya watu ni wengi, lakini je, wewe unataka ukose fursa hii? Hapana, kimbilia fursa hii kwa kumpigia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mueleze mashakili yako uweze kuona na wewe ukawa ni mtu wa mwanzoni kabisa katika kuweza kutibiwa yale ambayo ulikuwa unakusudia biidhnillahi alkarim. Naam, ndugu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni habari muhimu sana katika yale ambayo tulikuwa tunakuletea hivi punde, lakini ambapo sasa jambo muhimu ni hili ambalo tuko pamoja na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ni kitu gani au jambo gani ambalo leo tutakwenda kuletea na Dr. Sheikh Yusuf Diwan? Kuna mambo mengi sana ambayo sasa tunaona umma mwingi umetaharuki, umma mkubwa unahangaika, unateseka sana, haswa katika mambo ya kufungafunga, na kuna watu wanaangalia, je, mimi haya mambo yangu nitayafunguaje? Na hapa ndo pahala pagumu. Kuna mtu amefungwa na mambo kadha wa kadha, inawezekana ni mambo ya kishirikina amefungwa, lakini mambo mengine inawezekana ni yeye mwenyewe ndiyo chanzo mambo yake kufungika. Sasa namna gani ambavyo wewe unaweza kafungua mambo yako yakawa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Hapa nataka nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali swali langu moja ambalo tutakwenda kubeba katika watu kadha wa aina kadha, na hapa tutakuja kumwambia Dr. Sheikh Yusuf Diwan ni namna gani ambavyo tutakavyoweza kusuluhisha tatizo hili biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa kuna watu wanaathirika na mambo kadha wa kadha ambayo unayaona katika maisha ya kibinadamu.
yallah,
Ni namna gani ambavyo tunaweza tukafungua milango ya watu ambao wanahitajia kitu wakifikie, au ni vitu gani ambavyo vimefungwa na watu wanataka sasa, mimi nataka kile kitu changu kifunguliwe.
sahih.
Kwa mfano, kuna mtu anahitajia sana yeye apendwe na watu katika mzunguko ambao ulikuwa nao, lakini kila siku anachukiwa.
Sahih
Je, namna gani anaweza kufikia hatua hiyo? Lakini vile vile kuna tunaangalia aina ya pili, kuna watu wanahitaji kukubalika kazini, katika maofisi, katika kazi, kuna hasadi nyingi sana zinapitia ndani yake.
sahih.
Kuna mtu anachukiwa na bosi, kuna mtu mwingine kwa utendaji wake wa kazi anachukiwa na wafanya kazi wenzake. Je, anawaza namna gani anaweza kafungukiwa hapa na mimi nikafanikiwa katika hatua hizo?
Sahih
Lakini vile vile kuna mtu anataka kukuza biashara yake, kila akifanya biashara 500 haifiki kwenye 1000.
sahih.
Je, atafanya nini ili aweze kufika katika ile 1000?
Sahih.
Lakini vile vile kuna mtu anahitaji kupandisha cheo, na kuna hapo hapo katika cheo mwingine anahitaji kabisa kupata mshahara uliokuwa mzuri zaidi.
Nzuri. Sahih.
Sasa hapa kuna namna gani ambavyo tunaweza tukafikia malengo haya ya watu, mwenye kupandishwa cheo akapanda cheo na mwenye kupata mshahara uliokuwa juu zaidi akafanikiwa. Na mwisho kuna mtu anataka yeye awe ni star, aangaliwe na jamii yote kwa ujumla, apendwe na kila mtu.
Awe nyota.
Je, ni namna gani hapa tunaweza tukafanya utaratibu huu ili watu wafungukiwe na majambo yao?
Naam.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam Sheikh.
bila shaka majibu ya maswali yako yote haya yanapatikana katika Qur'ani tukufu.
Mashallah.
Yani Qur'ani ndiyo ambayo inaweza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau watu wakijua asrari zake kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jawziyya, na wakatembea katika zile siri zake, bila shaka watu watafikia katika yale malengo ambayo wanayoyatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Tayib. Malengo wa ta'ala. Tayib.
Lakini Ibnul Qayyim akasema ya kwamba wanayofahamu hayo ni wachache sana, kwa sababu si kila mtu atayajua hayo kwa ukamilifu wake. Ndipo ambapo wengi wanakwenda kuwa katika hali ambayo wasiofikia malengo yao, kwa sababu wengi hawajui siri za Qur'an, wengi hawajui njia za Qur'an, wengi hawajui ni nini wafanye kwa mujibu wa Qur'an ili majambo yao yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya hayo katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam.
Sasa idha aradta an tanfatiha ilaika abwabul ghina, iwapo kama utakuwa ni mtu ambaye bila shaka unataka ifunguke kwako milango ya mafanikio katika kila unalolifanya, Allah akutilie nuru nalo liende kama unavyotamani na kutaraji.
Naam.
Ikiwa ni biashara zako zikufungukie na zikuwe kwa haraka, lakini ikiwa ni kazini kwako pawe na utulivu na kazi ifanyike kwa uzuri.
Tayib.
Lakini ikiwa ni mahusiano yako pawe na utulivu na ndoa iweze kuwa na neema iliyokuwa nyingi. Lakini kadhalika ikiwa mambo kadha wa kadha, wewe ni mwanasiasa unataka ufahamike kwa uzuri na katika nafasi unazozigombea uweze kuzipata, insha Allah.
Naam.
Taratibu zote zipo ndani ya Qur'an kwa mujibu wa Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Al-Jauzi.
Sasa anasema idha aradta an tanfatiha ilaika abwabul ghina, iwapo kama utakuwa unataka ifunguke kwako milango ya mafanikio ya majambo yako, walhaiba, lakini kadhalika ukawa unataka kuwa na heiba, kwa maana kuwa na mvuto mbele za watu.
Tayib.
Kila mtu anakutamka wewe, kila mtu anakutazama wewe, kila mtu anakupenda wewe, kila mtu anataka ukaribu nawe katika hali za namna hiyo. Walqabul, na hata kukubaliwa na watu. Uwe ni mtu ambaye unakubalika, ukisema kauli yako inasikika.
Nasikika.
Lakini kadhalika ukiwa na watu wanakukubali na mfano wa hayo.
Tayib.
Wa antanala kulla ma tatlub, lakini kadhalika na upate kulla ma tatlubu, kila kile ambacho unachokitaka. Biauni llahi taala. Lakini yote haya yatapatikana kwa nini? Kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Haya ufanye nini sasa ili uweze kufikia hayo malengo biidhnillah? Hapa ndipo mahala panatakiwa tuzijue zile asrar al-Quran na tupite katika zile asrari al-Quran. Yanfatihu ilaina abwabul ghina, itafunguka kwetu sisi ile milango ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Mafanikio wa ta'ala. Tayib.
Kasema i'lam sirra hadhihi alkalimat, kwa maana fahamu siri aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya, maneno ambayo yanayosomeka la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin.
Tayib.
Katika haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna asrari zenye nguvu ya ufunguzi wa majambo, kuna siri zenye nguvu ya kusuluhisha mambo, kuna siri zenye nguvu ya kuyafanya majambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Sasa hizo siri ni nini na zipo wapi na kwa utaratibu gani?
Naam. Gani?
Hizo ndo zinataka sa watu wenye maalumat na ilmu za aina kadha, nazo ni kama ifuatavyo.
Tayib.
Wa min asrariha, na miongoni mwa siri zinazotokana na maneno haya la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin. Kwanza ukitazama maneno haya ukayahisabu, utapata maneno haya ni maneno saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa basi, lau kama utataka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie majambo yako, bila shaka siri ya maneno haya inaud au inarejea katika Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Tayyib.
Kwa maana utasoma Suratul Fatiha mara saba, alafu kisha baada ya hapo utasema maneno haya la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 77.
7.
Yani Suratul Fatiha unaisoma mara saba, alafu unasema maneno haya mara 77, alafu unaweka nia kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi iftahli kadha, Mola wangu nifungulie biashara zangu, Mola wangu nifungulie ndoa yangu, Mola wangu nifungulie mazuri mazuri katika kazi yangu, wahalumma jara, na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
77. Hayo. Tayyib.
Kisha baada ya hapo utaanza tena Suratul Fatiha mara saba, kisha utasema tena maneno haya la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 77.
77.
Yani kwa maana utasoma Suratul Fatiha 7 mara 7. Kisha baada ya hapo, kwa maana zitapatikana Suratul Fatiha 49 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
49. Tayyib. Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya kila baada ya Suratul Fatiha 7 utasoma maneno haya mara 77.
77. Tayyib.
Maana yake kwa ujumla utakuwa umepata namba 539 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio zinaitwa al-arqamu lifathil kunuzi wa fathil ghinah wa fathil haibati wal qabuli. Yani hizi ndio namba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Suratul Fatiha kwa ajili ya kufungua hazina, kwa ajili ya kufungua mafanikio, kwa ajili ya kutengeneza mvuto na hata kuwa mtu unayekubalika katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu. Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya kuwa tayari umeshasoma katika utaratibu wa namna hii, wataktubu suratal Fatiha, kisha utaandika Suratul Fatiha bizafaran, utaandika kwa zaafaran.
Naam. Zaafaran.
Ukishaiandika ile Suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho, kisha wa hadhihi lkalimat, lakini kadhalika na utaandika na maneno haya biadadi hurufi ismik, kwa idadi ya harufi za jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Yusufu, jina langu lina harufi 4, maana yake nitaandika Suratul Fatiha mara 4, lakini kadhalika na haya maneno nayo nitaandika mara 4, kwa sababu hiyo ndio idadi ya harufi za jina langu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jina lako. 4. 4.
Watadaa ma alwardi, alafu kisha ndani yake utaweka maji ya waridi.
Wardi.
Lakini kadhalika wadha raihati tayyiba, na utaweka ndani yake mafuta yenye harufu nzuri au bukhuri zilizokuwa na harufu nzuri nzuri.
Nzuri. Tayib.
Wataghsil, kisha utaoga sab'ata ayami, kwa muda wa masiku 7, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo jinsi yalivyo.
Naona mwalimu, naona.
Akasema bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ibnul Qayyim, akasema siri hizi hakuna wanaozijua ila ni wachache katika hali za namna hiyo.
Wachache hakika.
Allah akatufungulie majambo yetu, nawe ambaye unatufuatilia fata utaratibu huu, Allah atajalia kila alkhair.
Allahumma amin.
Wakadhalika tadhanu bihi jasadak fa inna Allaha yu'tika alghina.
Lakini kadhalika tadhanu bihi jasaduk, vile vile utapakaa katika mwili wako. Fa inna Allaha yu'tika alghina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mafanikio katika yale unayoyataka.
Tayeb.
Unaona majambo?
Naam.
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, Qur'ani namna ambavyo utakavyoifanya kuwa ponyo ni tofauti na namna unavyosoma katika visimamo vya swala.
Naam doktor. Naam.
Yani Qur'ani ili iwe tiba ina taratibu zake, na ili iwe ponyo ina taratibu zake, na ili Qur'ani iwe ni nusra dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha ina taratibu zake.
Zake. Zake. Zake.
Sivyo vile ambavyo unavyosoma wakati wa kusalishia eti ndio hivyo hivyo utamsomea mgonjwa. Haiendi hivyo mzee, ina taratibu zake katika hali za namna hiyo.
Zake. Tayeb.
Kwa hiyo bwana mkubwa Ibnul Qayyim akasema siri ya Qur'ani si wengi wanaojua, ni wachache sana ndio wanaojua siri ya Qur'ani, na wakipita katika zile asrar mambo ya watu yanakwenda kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho tu niseme, tunayafanya haya kwa maana tunatoa ilmu hii ili wewe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia hivi sasa ufanye wewe mwenyewe.
Naam.
Lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inayosema intushghili nnasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kuyafanya yako, lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu waache yao ili wadili na kushughulika na majambo yako katika hali za namna hiyo.
Tagharam thamana yako.
Allah atujalie kila la kheri, na Allah atujalie kabuli na ijaba sisi na yoyote anayetufuatilia, na kisha akapita njia hizi kwa roho safi kabisa na taratibu zilizokuwa bora.
Tayeb. Amin. Naam.
Allah atupe kabuli na ijaba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Rabb wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah kwa haya machache ambayo umeweza kutueleza. Mimi naamini tumestafidi na kukuelewa vyema kabisa, na mimi na imani kwa ndugu mtazamaji hapa alipopaona na hapa ambapo alipotazama, ni muhimu sana ukachukua kalamu yako na kuweza kuiandika, na mimi najua waandishi wameandika katika taaluma iliyokuwa bora. Sasa yafanye haya ukiwa binafsi yako unaona mimi napendekeza nilifanye mwenyewe, basi tumia utaratibu huo alivyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ukitaka kuwa ni mtu tofauti tofauti, biashara yako iwe ni ya kitofauti, mambo yako yawe ni ya tofauti, basi tumia utaratibu ambao Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini vile vile hakuacha mbali hata watu ambao wanaoelekea katika masuala yao ya siasa, unataka kuwa ni kiongozi fulani, tumia utaratibu huu, alafu utakuja kumshukuru Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika utaratibu ambao amekuelekeza biidhnillahi alkarim. Na amemaliza kusema kwamba utakapomshughulisha yeye akaacha yale ambayo anataka kuyafanya na afanye la kwako wewe, basi upo utaratibu ambao unatakiwa ufanye, na utaratibu huo ukiweza kukamilisha ya kwako yameweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Mimi nisisitize na kukwambia kwamba Dr. Sheikh Yusuf Diwan mtafute kupitia namba ambazo unaziona katika skrini yako hapo. Ukimtafuta kuanzia sasa, basi utapata utaratibu uliokuwa mzuri na utaingia katika orodha nzuri kabisa, na jitahidi uwe ni wa mwanzo kabisa. Utakapoona klipu hii tu, basi mtafute moja kwa moja ili aweze kukupa utaratibu na uweze kufanya jambo lako hili muhimu, na insha Allah jambo hili huwa halichukui muda, majawabu unayaona biidhnillahi alkarim. Qur'ani haina uongo, Qur'ani haikuacha chochote kile. Qur'ani inaeleza jambo ambalo lina maana kubwa sana, namna gani unaweza kufanikiwa. Qur'ani ni kitu chenye msaada mkubwa katika maisha na afya ya mwanadamu. Kwa nini ushindwe kuitumia Qur'ani? Mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kukupa utaratibu uliokuwa bora na uyafanye haya. Ukiwa na utaratibu huu, basi mafanikio yatakuja kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia tena kwa kusema utaratibu huu ni utaratibu muhimu sana. Wewe ambaye unahitaji mafanikio makubwa, fata utaratibu huu na uwe ni mtu wa mwanzoni kabisa. Utakapoiona tu hii clip, basi sema mimi hapa nataka nimtafute moja kwa moja. Namba yake ya simu ni hiyo unaiona katika skrini yako hapa, mtafute moja kwa moja na akupe utaratibu ili uweze kwenda kumtafuta na upate utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Nikwambie ndugu mtazamaji, mwisho wa kipindi hichi kipo kipindi kizuri ambacho kinachokujia katika mada hii muhimu sana biidhnillahi alkarim insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.